Sijafurahi hivyo. Yaani sina furaha kusema eti hey, iwe sasa ni big story. Sio story kubwa, ni kitu cha kawaida.
Goli la tikitaka la Kibu Dennis. Ile ni tikitaka au ile ni nini?
Kapiga tikitaka Kibu. Sema Kibu leo kawaka. Ah, Kibu leo kawaka vibaya vibaya. Kibu kawaka sana.
Ile goli ile ni twice.
Kibu samani.
Tikitaka au sambaloketo?
Ile sambaloketo kaka.
Eh.
Yeah.
Ile
Mziwanda, Mwalimu Fadlu ni katika kuendelea kujenga CV yake. Mara ya kwanza katika maisha yake ya soka anaingia hatua ya makundi.
Waandishi mnatokea wapi? Rudini nyuma, mnanisukuma sasa.
Pengine safari ya Fadlu na namna ambavyo inacheza kabumbu, unaiona Simba inafika kwenye malengo.
Nafikiri bado tunaendelea kumpa mwalimu nafasi aweze kutengeneza timu yake. Huu sio wakati wa kwanza kumpangia mwalimu nini ambacho anataka kufanya. Kikubwa zaidi, wana Simba tuendelee kutoa support. Timu yetu inaendelea kutengenezwa na katika usajili wa thamani, mmemwona Mpanzu?
Nimemuona.
Ni kijana wetu. Sawa. Alikuwepo uwanjani leo na kuanzia hatua inayoanza na kuendelea atacheza kwenye mashindano ya CAF. Yes, ataingia kwenye ligi, kwenye mfumo wa ligi, kwenye mashindano amini dirisha dogo, lakini kwenye CAF ataenda, atacheza. Kwa hiyo binafsi nafikiri tuendelee kumpa mwalimu nafasi aendelee kutengeneza timu yake mdogo mdogo. Tuna wachezaji wazuri sana. Hii Simba unayoiona kaka, bado haijapata muunganiko ambao wana Simba wanaitaka. Yaani katika asilimia ni 5% tu ya Simba Sports ambayo unaiona. Leo mgeni rasmi amefanya kazi kubwa sana. Fantastic. Yusuf Kagoma amefanya kazi kubwa na hatujakosea kumpa mgeni rasmi. Nafikiri pia hatujakosea wale ambao walikuwa wanazunguka na makaratasi kwenye presi hawakukosea. Walikuwa wana tulieni basi babu. Njoo basi ujue wewe.
Tuendelee.
Mnanikata bwana.
Tumeiona bilioni ulisema bilioni 7.
Yeah.
Tuliona bilioni 7.
Musa Kamara.
Bilioni 7.
Muwe mnaelewa. Mnanielewa?
Maana jioni ile anataka kutoka na roho za watu pale.
Sio kutoka na roho za watu kaka, yule ndo Musa Kamara. Na anaonyesha ubora.
Mwite mikono mia.
Njoo ujue kaka. Njoo kaka.
Endelea KY Mziwanda.
Simtulie.
Mziwanda, Shomari Kapombe yule aliyokuwa anasema amezeeka. Half time tu Mabululu kamfuata na kumpongeza. Unawaambia nini waliosema amezeeka?
Nafikiri ukisema Shomari Kapombe amezeeka unakuwa umkosei, unamkosea sana Shomari Kapombe kwa sababu miongoni mwa mchezaji ambaye ameipigania sana nembo ya Simba ni Shomari Kapombe. Ukiona mchezaji anafanya makosa, hiyo ni sehemu ya mchezo. Mpira wa mchezo ni mpira wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa. Kwa hiyo ukimwona mtu anamzungumzia vibaya Shomari Kapombe, huenda ameanza kumshuhudia juzi. Lakini sisi ambao tumemshuhudia muda mrefu, Shomari Kapombe amefanya kazi kubwa sana. Tunampa hongera na tunaendelea kumwombea dua aendelee kurudi kwenye makali yake zaidi na zaidi. Amefanya kazi kubwa sana leo. Wana Simba tunastahili kumpongeza na tunastahili kumpongeza kila mmoja ambaye amepambana kuanzia benchi la ufundi, viongozi wetu. Nafikiri ukiona Simba inashinda, ushindi huu hautoki tu uwanjani kwa wachezaji, unaanzia ndani kwa viongozi. Na ndio maana sisi tukifanya vibaya, target kubwa ambayo tunailenga ni viongozi wetu, na sio dhambi kuzungumza na uongozi wetu. Na ndio maana leo tunawapongeza viongozi wetu. Tunajua swala la ushindi pia limechagizwa na wao kwa 80%. Wachezaji wamekuja kutimiza jukumu lao kuipigania nembo ya Simba. Kwa hiyo binafsi mimi nitoe congratulations kwa kila mmoja, makocha, viongozi, mashabiki ambao wamejitokeza na kila mtu ambaye amefika uwanjani leo.
Ulegendari wetu ametufanya tuendelee kutamba. Sisi ndio wandewa wa hatua za makundi. Afrika ingelia machozi ya damu. Afrika ingelia, yani Waafrika wangelia machozi yangejaa bahari zote zilizopo duniani, kuanzia Hindi, Pasifiki, Mediterranean, Sea Black nini nini, zote zingejaa machozi ya Afrika kama Simba singeenda hatua ya makundi, na hatua ya makundi isingenoga. Nyinyi mnaona mechi yetu namna ambavyo imenoga, mechi yetu namna ambavyo imependeza. Wameingia mashabiki 45,000. Hawa mashabiki walioingia uwanjani hii leo, unajaza viwanja vya Amani vitatu.
Amani Zanzibar.
Amaan Stadium Yes. Amaan Stadium wanaingia mashabiki 15,000. Sisi tumejaza mashabiki 45,000.
Mara tatu.
Maana yake mashabiki walioingia leo Benjamin Mkapa, ukiwapeleka Amaan Stadium Ni unajaza Amani Stadium 3.
Mara tatu ya.
Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani hii mechi ilikuwa na mvuto mkubwa. Hii mechi ilikuwa na hamasa kubwa. Hii mechi watu walikuwa wanaisubiria. Mechi imependeza na wana Simba wamedamshi vibaya mno. Mkichoka waandishi semeni tumalize.
Semaji milioni 15 goli la mama. Mtani aliyecheza pale Amani ana milioni 85.
Umemfunga nani? That's a very important question. Umemfunga nani?
CBE ya Ethiopia.
Umemfunga. Wewe unajua, ushawahi kuisikia before to
Mabingwa wa Ethiopia. Mabingwa.
Ethiopia kuna mpira kaka, watu wana njaa muda wote tu.
Vitalio ya Burundi nayo ilikula 10 ya.
Watu muda wote wana njaa kaka, wanakimbia nchi yao. Kuna boli hapa. Hawa tumefunga matajiri kaka. Hawa Al Ahli Tripoli matajiri kaka, wamekuja na ndege yao ya kukodi hapa. Tumempa goli 3. Sio mechi ya kawaida hii kaka. Sio mpinzani wa kawaida hii. Milioni 15 tulioipata mama ina thamani kubwa sana. Ina thamani nzito mno kwa sababu ni milioni 15 ya machozi, jasho na damu. Wanaume wamehangaika kuitafuta. Hii ndio Simba Sports Club.
Semaji, wewe ungepata CBE ule ungechukua ngapi?
Hata 50. Yaani mpaka mashabiki wangefunga na kuhakikishia. Mama yangu mzazi hadi mashabiki wangeingia wakafunga.
Mashabiki wanaruhusiwa kwani?
Unamtia pale Bigi wa Chalinze, unamtia Mzalamu wa Simba, unamtia Pasi Milioni, unamtia Dr. Mohamed, unamtia Kisugu, unamweka pale yani Baby Mary, wanafunga magoli, wanafunga na kuhakikishia. CB, mimi ndo napangiwa CB.
Kwa hiyo CBE hadi Bemele anafunga.
Baby Mary anacheza namba 9 pale. Nakwambia unamweka pale GB 64, unamweka Miraji mara moja, Sabu yuko mzee Saidi, yuko mzee Masatu. Kocha nikwambie nani sasa hapa?
Mwenyekiti au wewe?
Tunawafunga sisi hao magoli hata 200 nakwambia. Watu wana njaa muda wote tu.
Pin Pin Kamara.
Bana Spiderman. Ai bana, na maswali mazuri sana. Bana, kuna muda ilikuwa hatari. Ilikuwa ishawekwa kwenye net bana.
Mabululu huyo alikuwa anaweka la pili.
Na Mabululu mchezaji jamani, tuacheni masiala.
Kweli eh? Leo umemkubali leo.
Wewe
Bilioni zile walizopewa ni sahihi.
Mabululu mchezaji ndugu zangu. Mabululu mchezaji. Mabululu mchezaji anajua boli baba yule.
Pin Pin Kamara anatoa kwenye bomba.
Basi Pin Pin Kamara kaluka wa kaipangusa out. We bana wewe, Simba tuna watu baba.
Ile waya mkwala ndo kaifanya Pin Pin.
Group stage inaanza lini? We are very ready.
Una hamu nayo?
We are very ready.
Unamtamani nani huko?
Kwa kweli sisi kwanza ndio tunatamaniwa. Unajua sisi kwa ubora wetu, labda niwaambie kitu kimoja. Katika kombe la shirikisho msimu huu Simba ndio timu ya tatu kwa ubora barani Afrika. Wa kwanza ni RS Berkane, wa pili ni Zamalek, wa tatu ni Simba Sports Club.